Naam, karibu sana mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, karibu katika kipindi ambacho kinakuletea ratiba za ibada ya Huduma ya Ukombozi. Kumbuka tu kwamba Huduma ya Ukombozi inapatikana Maji ya Chai hapa jijini Arusha, katika kituo kinachofahamika kwa jina la Sabato. Kuna ibada kubwa inaendelea, ni ibada ambayo ilianza siku ya jana Jumanne. Tuliona namna ambavyo Mungu amemtumia nabii wake Nabii Akio kufungua maelfu ya watu waliofika siku ya jana pale ukumbini. Sasa kesho Alhamisi mapema sana uwe umefika pale ukumbini mtazamaji, kwa sababu ni siku ya pili ya ibada kubwa kabisa ya kinabii ya kupokea tamko la ongezeko, ambako kesho ibada hiyo itaendelea na hitimisho itakuwa Jumamosi. Lakini habari kubwa zaidi ni kwamba ni mabadiliko ya ratiba ya ibada ya Huduma ya Ukombozi. Tumezoea tunaingia saa 4, tuna saa 4, saa 5, saa 6 na kuendelea, tunatoka saa 12, lakini ratiba mpya imetangazwa kwamba mtumishi wa Mungu ametangaza ratiba mpya ya siku za huduma katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi ambako itaendelea Jumanne na Jumamosi, lakini muda utakuwa ni tofauti. Ibada zitakuwa zinaanza saa 2 asubuhi hadi saa 10:30 za jioni. Hii ni breaking news, ni habari njema kwako wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia kutokea maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kama umezoea kutufuatilia hata kupitia mitandao yetu ya kijamii, labda kuanzia saa 8, saa 9, hapana, siku hizi tutakuwa live mapema. Utatupata mapema kabisa kutokea pale ukumbini, utapata mahubiri mapema, shuhuda zitakuwa mapema, saa ya unabii pia itakuwa mapema, lakini mwisho wa ibada itakuwa ni saa 10:30 kama ambavyo mtumishi wa Mungu alitangaza. Kwa hiyo ukisikia habari hii, mwambie na ndugu yako, mwambie na jirani yako kwamba ratiba za muda katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi zimebadilika, ni kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10:30, na tutakuwa sambamba na Mungu wa mbinguni atakubariki kuendelea kuenenda na mafunuo ambayo nabii wa Mungu anakuwa anayapokea mara kwa mara. Kwa hiyo hakikisha hilo linakuwa la muhimu sana na kuzingatia, usije ukachelewa kuanzia muda wa kuanzia muda wa kusifu uwepo, muda wa kuabudu uwepo, muda wa shuhuda uwepo, muda wa neno uwepo, muda wa unabii uwepo, na mpaka saa 10:30 ambako mtumishi wa Mungu atakwenda kufunga ibada kwa siku zote, ikiwa ni Jumanne pamoja na Jumamosi. Lakini kubwa zaidi, mtumishi wa Mungu alitangaza mtazamaji, akasema kwamba amepata unabii tena na umerudi unabii wa kongamano la Komboa Misukule. Tunafahamu kwamba tulifanya kipindi kilichopita awamu zote 7, tukianza awamu ya kwanza mpaka awamu ya 7, lakini sasa season inaanza upya, ni mwaka huu 2024. Unabii umetoka kwamba kongamano hilo kubwa la siku 6 litakuwa kuanzia tarehe 26 mwezi wa 3 hadi tarehe 31 mwezi wa 3 pale pale katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Usikose mtu wa Mungu, hakikisha unajiandaa vizuri, unaandaa ndugu zako, andaa picha ndugu yako aliyepotea kwa muda mrefu. Na tunapozungumza swala la misukule, sio kwamba watu tu waliofariki. Hapana, unaweza ukawa msukule na bado unatembea. Nafikiri katika kipindi kijacho tutakuja kuzungumza na mwenzangu Enoch Akio na kuchambua yale yaliyopita katika kongamano la Komboa Misukule na jinsi watu walivyofunguliwa, na sasa safari hii katika season 2 ya Komboa Misukule ama kongamano Komboa Misukule ambayo inaanza kuanza kwa awamu ya kwanza. Mimi naitwa Emmanuel Michael, nyuma ya kamera ni Enoch Akio. Mungu akubariki, lakini zingatia kuhusiana na ratiba niliyokupa mtazamaji juu ya mabadiliko ya ibada za Huduma ya Ukombozi. Kumbuka kesho ni siku ya pili katika ibada kubwa kabisa la kuongezeka. Ni ibada kubwa ya tamko la kuongezeka.